Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Moja kati ya mchezo mkubwa wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya awali, mchezo wa mzunguko wa pili ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya ASAS Djibouti, ambapo tunaona kwa upande mwingine mchezo huu utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Complex uliopo Chamazi mkoani Dar es Salaam majira ya saa 11 jioni tarehe ya 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, ambapo mchezo huu Yanga Sports Club atakwenda kuwa mwenyeji. Kumbukwe katika mchezo wa kwanza ambao Yanga wameweza kucheza dhidi ya ASAS, basi Yanga waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0, mabao yakifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki katika dakika 28 sambamba na Kennedy Musonda dakika ya 59. Kwa hiyo Yanga ni kama wametanguliza mguu mmoja ndani kuingia hatua ya kwanza ya michuano mikubwa Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Na ikumbukwe Yanga sambamba na ASAS wamewahi kucheza mechi mbili, na katika mechi hizi mbili Yanga amefanikiwa kushinda mechi zote. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club kwa sasa anachohitaji yeye ni kuweza kupata ushindi ama sare aina yoyote ile, ama kutokuruhusu magoli zaidi ya mawili ili aweze kutinga hatua ya raundi ya kwanza michuano mikubwa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanao nafasi kubwa ya kuweza kutinga hatua ya raundi ya kwanza michuano mikubwa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kama ni Mtanzania na unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kutinga raundi ya kwanza michuano mikubwa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu unaitakia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi? Kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania, kwa sababu hii ni michuano ya kimataifa inayotambulika na CAF. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tuambie wewe unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo huu. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na ASAS Djibouti, kupitia kwa kocha mkuu Miguel Gamondi ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu mbalimbali. Mchezaji wa kwanza wa Yanga Sports Club ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu ni mchezaji Abu Twalib Mshery. Huyu ni golikipa ambaye tunaona kwa upande mwingine ametoka katika majeraha, kwa hiyo tunaona ameanza mazoezi na wachezaji wenzake, lakini bado kajawa katika ile fitness level yake ambayo anahitajika kuwa nao, lakini kwa upande mwingine katika mchezo huu atakwenda kukosekana. Na mchezaji wa pili wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni Makudubela Skudu. Makudubela Skudu ni winga mshambuliaji ambaye kwa upande mwingine Yanga walimpa likizo kidogo na kurejea nchini kwao Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kurenew passport yake kwa ajili ya kusafiria. Kwa hiyo mchezaji huyu naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya ASAS na anatarajiwa kurejea nchini Tanzania kuanzia muda huu tunavyoongea, muda wowote ataweza kuwasili Tanzania. Lakini kwa upande wa mchezaji mwingine wa Yanga Sports Club ambaye taarifa zinadai kwamba huenda akakosekana katika mchezo huu kwa sababu ya kukosa fitness ya mechi ni Jonas Gerard Mkude, Dennis Nkane sambamba na Crispin Ngushi. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga Sports Club ambao watakwenda kukosekana kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyanzo tofauti tofauti ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Drop eneo la comment ka comment kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Kama bado hujasubscribe channel yetu, subscribe. Asante, bye bye.